Virusi vya korona ndio imekuwa habari sasa katika dunia nzima, ikiwa mataifa mbalimbali tayari yameshakwisha kuathirika na virusi hivi ambavyo vinatajwa kwamba vimesambaa karibia ulimwengu mzima, ambavyo vilianzia huko Uchina, licha ya kwamba uthibitisho unaonesha imeanzia katika mataifa mengine mbalimbali na kuathiri duniani kote, ambako Italia inaongoza kwa sasa hivi kwa idadi kubwa ya waathirika na waliofariki dunia wakifikia zaidi ya 1800 huko Italia tu peke yake. Lakini Tanzania pia imetajwa kisa chake cha kwanza ambacho kilithibitishwa na waziri mwenye dhamana ya wizara husika ya afya na kuelekeza kuhusiana na yule ambaye alithibitika kuendelea kupewa matibabu na tayari inadaiwa kwamba anaendelea vizuri akiwa mkoani Arusha kwa eneo maalum ambalo limetengwa. Lakini licha ya hivyo ni kwamba ikumbukwe ugonjwa huu umeathiri pia katika sekta ya michezo ulimwenguni kote. Lakini kwa Afrika ya Kusini pia inatajwa mchezaji na beki wa Highlands Park ya Afrika ya Kusini ambaye pia ni beki Mtanzania Abdi Banda amesimamishwa mazoezi kwa hofu ya huenda anaweza kuwa ana ugonjwa wa corona. Taarifa za kutoka Afrika Kusini zimeeleza kuwa Abdi Banda amelazimika kwenda kuchukuliwa vipimo baada ya kugundulika amekuwa na kohoa na ana mafua makali. Hii ni tahadhari iliyochukuliwa kuendana na mazoezi yanayofanya na wenzake, akatengwa kwa staili hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba hawezi kuleta madhara kwa wenzake na kuambukiza kirusi hicho ambacho kimekuwa moja ya sababu ya hata kuzorotesha biashara mbalimbali ikiwemo uchumi na mengine mbalimbali yanaendelea katika ulimwengu wa hivi sasa. Licha ya kwamba bado juhudi mbalimbali zimefanyika, lakini bado haijapatikana tiba ya moja kwa moja kuhusiana na kutibu corona. Karibu sana popote pale ulipo, ni kufahamishe kuhusiana na kisa hichi cha Abdi Banda. Naamini unamfahamu vizuri sana, alishai kuichezea Simba, lakini pia ni beki wa timu ya taifa ya Tanzania na anachezea Highlands Park ya Afrika ya Kusini. Hakikisha una subscribe, mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo bado tunaendelea kukujuza kupitia hapa dawati la Dream Sports, na hii ni Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Wamesema pia ana mafua na amechukuliwa vipimo, lakini kwanza ametakiwa kusimama mazoezini ili kuendelea kuangalia kwamba hali yake itakuwaje, lakini pia wakati huu ambako vipimo vimepelekwa ili kurejesha majibu sahihi, kwani inafahamika hata mama huyu aliyekutwa mkoani Arusha alichukuliwa vipimo na vikapelekwa Dar es Salaam ambako ndiko kwenye ile maabara ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa kuangalia je, ni sahihi ama sio sahihi. Juhudi za kumpata Banda nazo pia bado zinaendelea kufanyika. Pia katika taarifa za kuchukuliwa vipimo tayari zimepatikana, lakini mwisho wa siku ni kwamba amewekwa kwenye garantia ambako ni sehemu pembezoni kabisa na watu wengine wanaomzunguka ili kuhakikisha kwamba haathiri watu wengine, kwani ugonjwa huu unasambaa kwa njia ya hewa, maji, kushikana, kugusana. Kwa hiyo lazima kuwemo na tahadhari hiyo ya haraka ili kuona namna gani ama jinsi gani pia kuweza kuepuka madhara haya makubwa ambayo yana uwezo wa kutokea, ikiwa ni pamoja na kuweza kuendelea kuwaambukiza wengine ambao bado hawajaupata ugonjwa huu ambao ni mpya duniani, lakini tayari umeshaanza kuisha kusambaa maeneo mbalimbali ikiwemo katika mataifa ya Afrika, Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Rwanda na maeneo mengine mbalimbali. Nchi za Afrika ambazo tayari zimekumbwa na ugonjwa huu zipo kadhaa ambazo zinatajwa kwamba tayari na zenyewe ni nchi kadhaa za Afrika ambazo tayari zimekumbwa. Afrika Kusini yenyewe imetangaza kuwa na janga la kitaifa la kutangaza marufuku ya safari kutoka nchi zilizoathiriwa na virusi, huku Kenya nayo ikiweka zuio kama hilo. Hatua hiyo ni jaribio la kuzuia mlipuko pia virusi katika bara hilo lenye mifumo ya dunia kiafya, ambako takribani nchi 27 mpaka sasa zimeathirika na virusi hivi. Benin, Liberia, Somalia na Tanzania ni nchi zilizoripotiwa kuwa na wagonjwa wa kwanza virusi hivyo. Morocco imefunga maeneo yake kwa kuogopa pia yaliyotajwa Haman, migahawa ya vinywaji na vyakula, majumba ya sinema, misikiti na mara baada ya kuripotiwa kuwa watu 28 wamepata maambukizi tangu mlipuko huo ulipojitokeza. Kwa jumla watu 350 wamegundulika kuwa na virusi barani Afrika, ambako watu 7 wamepoteza maisha na wengine 42 wamepona. Shirika la Afya Duniani WHO lilieleza kuwa wengine ni wagonjwa walikuwa wametoka nchi za Ulaya na Amerika ya Kaskazini, ambako Afrika Kusini imeweka vizuizi vikali katika zaidi kwa raia wake tangu kumalizika kwa sheria ya utawala wa watu weupe wachache mara baada ya kuripoti maambukizi ya watu 62. Katika hotuba yake ya taifa Jumapili, Rais Ramaphosa alitangaza janga la kitaifa. Hapo awali ni watu ambao walikuwa wamesafiri kutoka nchi, haswa kutoka Italia, nchi ambayo ilikuwa imeathiriwa na virusi hivyo na mpaka sasa ndio nchi inaongoza kwenye listi ya walioathiriwa zaidi nchi. Na sasa tunashughulikia maambukizi ya ndani, ambako alizungumza Bwana Ramaphosa wakati akitoa tahadhari kwa taifa hilo ambalo linaonekana pia kuwa kwenye matatizo kidogo kutokana na raia wengi wa nchini humo kusafiri kibiashara katika mataifa mengine mbalimbali. Raia wa nchini Kenya, lakini pia kupitia rais wake Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa watu wawili wamepatikana na virusi vya korona. Watu hao wanaelezwa kuwa ni wale waliotengamana na wagonjwa ambao waliotengamana na wagonjwa wa kwanza ambao kwa sasa wametengwa katika chumba maalum kilichopo katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenya, kwa mujibu wa Rais Kenyatta. Idadi hii inafanya idadi ya visa vya coronavirus nchini Kenya kufikia watu watatu. Hata hivyo, amesema wagonjwa wako katika hali nzuri na hiyo inawapa pia matumaini. Akizungumza kwa umma wa Kenya moja kwa moja kupitia televisheni ya hiyo, rais huyo amesema masomo katika shule yamesimamishwa mara moja kuona namna gani ya kudhibiti kupitia wanafunzi. Shule za msingi na sekondari zitafungwa kuanzia ama zimefungwa kuanzia Jumatatu na mabweni yote zitafungwa ifikapo Jumatano, yaani kesho, amesema Rais Kenyatta. Vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu zimefungwa ifikapo Ijumaa ya pale itakapo semekana waajiri watapaswa kuruhusiwa kufanya kazi majumbani kwao ili kuepuka na maambukizi ya coronavirus. Amesema watu wote wanaoingia Kenya, raia au wageni, watakiwa kujitenga kwa muda wa siku 14 na yeyote anayekuwa na joto la juu la mwili ambako atapelekwa kwenye kituo cha afya, lakini pia hawa wauguzi wachukue tahadhari husika. Kulingana na tamko la rais huyo, Rais Kenyatta tu, wakazi wa kigeni wenye vibali halali ndio ambao wanaruhusiwa kuendelea kuishi nchini humo, watakaokabiliwa kuingia nchini Kenya kwa muda wa siku 30 zijazo kuepuka maambukizi mapya ya virusi vya korona nchini humo. Lakini moja kati ya taarifa kutoka nchini Tanzania, serikali imetangaza kuwa na mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona ambaye aliingia nchini Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro. Serikali imetangaza mazuio kadhaa ya nia ya kupambana na maambukizi hayo ya virusi vya korona. Watanzania wasiokuwa na safari za lazima wanashauriwa kwa sasa kusitisha safari zao kwenda nchi kwa maambukizi mengine. Taasisi zote zikiwemo shule, hoteli, maduka ya biashara, nyumba za kulala wageni, makanisa na misikiti, ofisi za umma binafsi, vituo vya kutolea huduma za afya, taasisi za fedha, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko, viwanja vya michezo na vituo vya abiria, kuweka vifaa vya kunawia mikono, maji yanayotiririka, sabuni na maji yenye dawa kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mikono, kuweka katika maji ya dawa ambako ni chlorine katika mageti ya kuingia katika hifadhi zote kwa ajili ya kusafisha mikono. Watalii wanaoongoza wageni, lakini pia waongoza wageni kwa maana kwamba tour guides, kupitia kusalimiana, kushikana mikono lazima kuepukwe, kukumbatiana pia kubusu, kuepuka kushikana pua, midomo pamoja na macho. Hospitali zote nchini za serikali na ambazo sio za serikali kuweka zuio la idadi ya watu ambao wanakwenda kuwaona ndugu zao. Kwa mwelekeo wa waziri ni kwamba wageni wa kumuona mgonjwa wasizidi wawili kwa siku kwa kila mgonjwa mmoja. Wananchi wametakiwa kutoa taarifa kwa vituo vya afya iwapo watamuona mtu mwenye dalili za ugonjwa wa COVID-19 ambako inatajwa kuwa imeathiri nchi nyingi barani Afrika lakini pia ulimwenguni. Nchi nyingine za Afrika ambazo zimetangazwa hatua za kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo ni Ethiopia, kufungwa kwa shule zote na kuzuia mikusanyiko ya umma na shughuli za michezo. Ghana, kuzuia mkusanyiko wa safari kutoka nchi zenye rekodi ya visa zaidi ya 200 vya maambukizi ya virusi vya korona. Tunisia imeripoti kufungwa kwa mipaka yake na kupiga marufuku mikusanyiko, ibada na misikiti. Algeria imepigwa marufuku kwa safari za kutoka na kwenda Ulaya. Msumbiji kumepigwa marufuku kwa mikusanyiko ya zaidi ya watu 300. Morocco na Djibouti kumepigwa marufuku kwa safari zote za ndege za kimataifa. Virusi hivi vimeathiri maeneo mengi ikiwemo maswala ama sekta za michezo, lakini imeathiri kwa kiasi kikubwa pia maeneo mbalimbali ikiwemo yale yaliyokuwa yakipata mkusanyiko, masoko, sehemu za kibiashara na mengine mbalimbali, ambako sasa umesikia tahadhari zinazoendelea kutolewa ikiwemo kwenye sekta ya michezo huko Afrika ya Kusini wameweza kumhisi ama kumchukua vipimo Abdi Banda, Mtanzania ambaye anacheza kule Highlands Park katika nchi ya Afrika ya Kusini. Lakini baadhi ya mataifa mengine mbalimbali ongezeko limeendelea kutajwa kadiri siku zinavyoendelea kusonga mbele, ikiwa ni pamoja na visa vipya kuripotiwa kuendana na jinsi na namna ambavyo taarifa hizi zimeendelea kupokelewa kadiri zinavyoendelea kujiri pale ambako tumeendelea kuzipokea, utaendelea kuzipata na kufahamu nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika swala hili. Na nchini Kenya ni watu wengine watatu wameshukiwa kuwa na virusi hivyo vya korona, ikiwa ni kwa sababu ya kuweza kuwasogelea ndugu zao ambao waligundulika kuwa na visa vya kwanza vya ugonjwa huu wa korona, ambako huko Italia ndiko kunakoongoza kukiwa na idadi ya watu 1800 karibu na 9 ambao wamefariki dunia mpaka sasa, ambako Hispania na Kenya imerekodi vifo 97 zaidi na kufikia vifo 288. Yote kwa yote, endelea kuwa nasi, taarifa mbalimbali utaendelea kuzifahamu. Hali ya mgonjwa wa kwanza Tanzania nayo pia utaendelea kufahamisha kinaga ubaga, nawe utaifahamu nini kinachoendelea, nini kinachochukua wasaa kwa kipindi hichi cha sasa. Mimi naitwa Kevin Novati. Tahadhari ni muhimu kuendelea kuzichukua kuhakikisha kwamba tunaepuka vitu ambavyo sio vya lazima, ikiwemo mikusanyiko, kukumbatiana, kushikana mikono, lakini pia kuhakikisha walau tutapopata hizi dalili na kufahamu mtu fulani labda na dalili hizi, kuhakikisha kwamba anafikishwa kwa tahadhari maeneo ya yenye dhamana, kwa maana kwamba kwenye hospitali muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kuchukuliwa vipimo na kuhakikisha hatua za awali pia zinachukuliwa dhidi yake.